Naam mpenzi mtazamaji, karibu sana kwa makala haya. Leo ni siku ya anniversary ya Gen Z marking the second year tangu 2024, I mean 2024 June 25th ambapo vijana wengi waliweza kupoteza maisha yao kwa sababu ya ile finance bill ambayo vijana wengi na wakaaji wengi wa Kenya waliweza kureject 2022. So today ilikuwa ni siku ambayo vijana wanajitokeza ili kuwakumbuka wale ambao walipoteza maisha yao, na kulingana na vile taarifa zinatuambia ama zinatuarifu ni kwamba we were expecting kukuwe na vurugu, kukuwe na vita, kukuwe na vijana wamejitokeza kuharibu mali ya watu kama kawaida, lakini kiukweli ni kwamba tunapotembea maeneo haya ya Kamkunji, hapa ni Kamkunji grounds. Ukiangalia pale imejengwa vizuri siku hizi, mulika pale mtu wangu wa kamera ya pale. Hii ni Kamkunji Stadium ambapo imeweza kujengwa vizuri. Hapa kulikuwa Bea, hapa ndio wanasiasa Raila Amolo Odinga na wanasiasa wengine walikuwa wanakuja wanaweka mikutano yao pale, na hapa pia kitambo kulikuwa na vurugu sana, vijana walikuwa wanaibia watu hapa. Ukiangalia hii barabara inaenda jua kali, barabara inaenda jua kali, na ukiangalia hii ingine ni ya Blue Estate ya na pale hiyo barabara ingine inaenda Pumwani. Yeah. Sasa hapa ni sehemu ambayo ilikuwa vijana wanakuja wanaleta vurugu, wanapigana, wanarusha, wanapigana na polisi, wanarushana mawe, lakini leo hii imekuwa ni kisa tofauti kabisa, ambapo unapoangalia watu wanatembea freely, wengine ukiangalia pale, unapomulika pale, mulika pale ndugu yangu wa kamera Kofi Annan, asante sana kwa kazi ambayo unaifanya, kazi mzuri sana. Ukiangalia pale watu wanaendelea kufanya kazi, niangalie sasa. Ukiangalia pale watu wanaendelea kufanya kazi. Hii ni miradi ambayo serikali imeweza kuput across, kazi inaendelea. So ukiangalia kuna usalama, ukiangalia watu wanapiga shughuli zao, lakini vile vile pia tukiangalia kuna sekta ambayo imeathirika kabisa, ambayo ni sekta ya transport. Ukiangalia vizuri utagundua kwamba hakuna magari zinapita, kwa sababu hapa saa zingine kuna kuanga na jam sana, hapa kuna kuanga na msongamano wa magari in normal working days. Kwa hivyo leo ukiangalia usafiri imeweza kuathirika kabisa, kwa sababu watu waliweza kuadharika na kuweza kukaa kwa manyumba zao ili kuhakikisha kwamba safety ya maisha yao na biashara imeweza kuwa imeimarika kabisa. Kwa hivyo sijui tupate watu wangapi ili waweze kutupatia kidogo, tunione huyu ndugu kama anaweza kutupatia kidogo taarifa kidogo. Vipi ndugu? Jambo. Jambo, vipi?
Poa sana.
Leo ni siku ambayo vijana wanasherekea ama wanaleta kumbukumbu ya wale vijana ambao walikufa 2024. Wewe ulikuwa na expect kwa hivi? Yeah?
Mi siwezi.
Ulikuwa unafikiria kutakuwa na vurugu ama kutakuwa na usalama?
Mi niko na usalama sana.
Kuna usalama kabisa? Hakuna shida yoyote?
Hapana, mi niko mtu wa Burundi.
Yeah?
Mi niko mtu wa Burundi.
Uko mwisho wa Burundi?
Eh.
Asante sana. Huyu ndugu anaonekana kidogo ni kama yuko maji, lakini safi kabisa. Tunashukuru. Sijui tuulize hapo ndugu, ujambo? Kidogo tu tukuulize swali. Ujambo?
Nzuri.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Titus Kitoni.
Titus, karibu sana. Hii ni G47 TV na leo G47 TV na tumekuja huku kwa ground kwa sababu leo watu wengi walikuwa na expect kwamba kutakuwa na vita na nini nini.
Wewe ni nani wewe kwanza? 47, Na vurugu.
Wewe umeshuhudia vipi?
Hakuna vuruko, watu wako peacefully, lakini kazi bado haijafunguliwa.
Ehe.
Kazi bado haijafunguliwa. Hakuna mtu ako kwa kazi isipokuwa wale wa China. Sisi tunakaa pale mpaka tunachoka, tunaenda nyumbani.
Ni vijana. Wewe unafanya kazi gani ambayo imeathirika?
Mimi nakuwa hoka, nauza nguo.
Eh? Nguo.
Nguo, nguo, nguo.
Oh, nguo, wewe ni muuzaji wa nguo.
Mimi ni hoka.
Oh, wewe ni hoka.
Eh.
Oh, umeathirika kabisa leo.
Sasa nimeathirika ama nimeisha? Leo nimeisha kwa sababu sina kitu ya kula.
Eh.
Eh.
Kwa hivyo unaonaje hii maandamano kwa mtazamo wako? Wewe unaona Hii maandamano kuna vile inasaidia serikali kukumbuka wananchi ama inaharibu wakati?
Hakuna kukumbuka serikali ya watu. Serikali haikumbuki watu. Hii maandamano ingepaa tupewe kitu mzuri ya kuendelea na nchi mzuri, lakini tunaendelea mbaya sana, kwa sababu leo tumeshinda bila hakuna mtu anakuja kazi, hakuna mtu anafanya kazi yoyote. Kwa hivyo tunataka hiyo furuko kidogo ndio wajue watu wamechoka na mambo ya nchi.
Oh, pia una support vurugu kidogo.
Vuruga, kwa sababu wa controller hawa ni controller, kwa sababu akikota controlewa hawezi jua, wanaona sisi tunakaa tu, lakini tuko tunaathirika sana zaidi.
So okay, ni hii maandamano imekuathiri ama kuna vile kulingana na vile situation ziko?
Maandamano yaathiri, lakini kwa sababu leo nimeshinda bila kufanya kazi kutoka asubuhi mpaka saa hii nimeenda nyumbani na sina kitu, sijafanya kazi hata.
Ujumbe wako kwa serikali ni gani?
Ni waangalie wananchi, waangalie wananchi wale wanafanya kazi, walinde watu mzuri, lakini watu waendelee na kazi.
Okay. Na ujumbe kwa vijana wote unaweza uwapatie ujumbe gani?
Wawe una msimamo mzuri, lakini sio kupika watu ama kuibia watu. Hiyo kuibia watu ndio mbaya, kwa sababu akianza kupukana hivi, hata mimi ningepita hapo na nang'ana simu kama hii na inaenda, lakini wawe watu wanaelewa, au watu ndio wamelea na watu wote wanaenda kazi mzuri. Sasa waandamane bila kusika watu, bila kunyang'anya watu.
Okay. Nashukuru sana. Sio kuna maoni kidogo?
Sasa naweza ongezea, mimi naitwa Francis Kimathi Mutisia. Mimi ni mfanyakazi hapa Gikomba. Na saa hii tumetoka kwa ujenzi kwa sababu soko yetu ilikuwa imechomeka yote.
Ah, yeah.
Lakini sasa ndio tukaanza kumalizia ndio tuanze kazi kuanzia kesho. Lakini already tumeshamaliza. Ile kitu naweza sema ni kuhusu hii maandamano ya leo. Hii maandamano ya leo sasa, kama watu wa Gikomba hakuna kazi walifanya isipokuwa hawakuwa vibanda zilikuwa zimechomeka zote. Lakini kwa leo sisi watu wote wa Gikomba wameingia hasara. Lakini ile kitu tunaweza fanya, tunaweza omba serikali tafadhali iangalie vijana na ijue watafute ile njia wanaweza tafuta ndio vijana sasa wao wanaopenda na serikali, kwa sababu kuna ile kitu wanauliza na ile kitu tunaomba ya pili, vijana wana kazi, na vijana wangekuwa na kazi, hakuna mtu anaweza acha kazi aende maandamano. Ya pili, leo watu hawakutoka kwa sababu ukiangalia unaona hakuna magari na ni kila mtu anaogopa gari yake isifanye nini, isichomwe. Na mtu anaogopa kutoka nyumbani akuje anyang'anywe au apikwe. Kwa hivyo tunaweza sema kwa leo ni hasara kubwa kwa serikali na kwa wananchi, kwa sababu hatukufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Niko na maswali mbili. Na swali la kwanza, wewe una support zile project ama zile maendeleo ambayo serikali inafanya?
Ile kitu naweza sema sasa, unajua serikali ile project wanafanya zingine haisaidii wananchi, kama hiyo manyumba. Sasa hiyo manyumba sisi kama kwa kiwango ya chini hatutaipata kwa sababu hatuna hela ya kufanya nini, ya kuifuatilia. Kwa hivyo hiyo manyumba sana sana itafaidi hao watu wa wadosi wadosi. Kwa hivyo naona ile kitu wangeangalia hiyo pesa badala ya kuweka kwa manyumba, wangeangalia hiyo pesa, wanaweza angalia ile mradi naweza saidia wananchi na usaidia sana sana Gen Z.
Okay.
Yeah.
Swali yangu ya pili ni wewe ni mwanabiashara hapa Gikomba na umesema ni mwanabiashara wa nguo.
Yeah, mimi nauza manguo.
Na hivi juzi ilikuwa ni Sunday ama Saturday?
Ilikuwa Sunday.
Ilichomeka siku ya Sunday.
Nilipata kama mimi ni mwenyekiti kwa ile soko nasimamia. Na ile ripoti nilipata kama saa 9 hivi, nikaambiwa kuna moto. Na ile njia kama mwenyekiti wa ile soko nasimamia Kashushu, nilijaribu kupikia wakubwa wetu kina ndio na kina machifu ndio waharakishe hiyo mambo ya masimamoto. Lakini kusema kweli waliharakisha na masimamoto wakaingia, lakini walikuta soko imeshaisha kuchomeka yote.
Okay.
Yeah.
Sasa swali ni wale ambao wamechomekewa, kwa sababu wamesema bado wewe ni kiongozi, wameathirika kiwango gani?
Hapo kusema kweli, sasa unajua kama hii biashara tunafanyanga ya pesa mingi kidogo kabisa, kwa sababu unaweza kukuta mtu anafanya biashara ya milioni 1, mwingine wa 100,000. Sasa ukiangalia sasa hiyo biashara hiyo vitu zake zote zimechomekea wapi?
Hapo ndani.
Na sana sana sisi hii biashara tunafanya na loans. Tunachukua maroni kutoka kwa bank na ndio sasa tufanye kuinua hii mabiashara yetu. Sasa hii ile kiwango tuko saa hii, sijui kama kuna mtu hata tukirudisha kujenga Itakuwa ngumu sana kuendesha biashara kwa sababu hauna pesa ile unaweza fanya. Na saa hii ya pili huwezi kopeshwa pesa ukiwa unadaiwa na pesa ingine.
Yeah.
Kwa hivyo wananchi wale wa mabiashara wote wameingia hasara kubwa.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ungepeana ujumbe gani kwa wahusika viongozi ama kwa rais mwenyewe ambaye pia anashughulika kwa ujenzi wa masoko?
Ile kitu ningeomba sasa, ndio tunaomba kama rais wetu tunampenda, anjaribu tafadhali, ikiwa ni masoko ijengwe kwa ile kiwango inastahili. Kama sasa naona hii mjengo inaendelea pande ng'ambo ile pale sasa. Hii kama hii ni ya pandi. Sasa ikijengwa kitu standard, hata moto ukija tutakuwa na njia ya kuzuia. Hiyo ndio tunaomba sasa tujengewe masoko mazuri, hata wana vijana wa Gen Z sasa, unajua sasa hivi wangekuwa na biashara, hii mambo ya kuvuruga hawana kwa. Kwa hivyo tunaomba, kwa sababu hakuna makazi kwa ufupi, serikali ifikirie vile inaweza fanya ndio ijenge masoko kwa wingi, ndio sasa vijana wadogo dogo ndio wapate kazi, tafadhali waache kufanya mambo wanafanya, kwa sababu mambo wanafanya sio mzuri, kwa sababu unajua wanafanya wanapigwa, wanakufa, na hiyo ni hasara kwa mzazi.
Pate kazi. Okay.
Yeah.
Sawa, nashukuru sana. Acha ubarikiwa sana.
Asante.
Ujumbe imeweza kufika.
Nimefikisha.
Na watu wakubwa
Nashukuru.
Ni G47.
watusaidie kwa kutuinua, kwa sababu hatujui tutajenga hiyo na pesa kutoka wapi, na kazi yote imeisha kabisa.
Yes.
Hakuna mtu ako na kazi kabisa. Tulikuwa tumeweka kazi mzuri sana, lakini hakuna kazi sasa. Kutoka hapa mpaka huko sehemu kubwa kutoka
Ni sehemu kubwa sana imeweza kuathirika.
Ni kubwa, ndio yote karibu yote
hapa hiyo barabara ya Sauli Moyo mpaka huko kwa samaki pale kwa sel, naona hiyo barabara ya kuvuka kwa sel hii yote imechomwa kabisa, yote hakuna kitu, imebaki hapa hapa kitu kako hapa,
na kwa boka imechomeka yote.
Moto ilitoka kwa gas ama?
hata hakuna mtu anajua moto imetoka wapi.
So umesema wakubwa at least waweze kuweka mkono kidogo.
Watuinue, hatuna kitu,
Watusaidie, watupige jeki.
Okay.
kumechomeka. Hata kule kuna wasiwa hiyo school uniform hakuna kitu hata kidogo. Hiyo nyumba ya city council yote hakuna kitu, ile inabaki ni ile imejengwa na serikali pale, hiyo ingine hakuna kitu mpaka kwa mto.
Kwa hivyo tunaomba support kwa serikali, tunaomba support kwa serikali iangalie wananchi wale wamechomekewa, ndio angalau tujiinue kidogo
Kwa hivyo tunaomba serikali itupatie support.
Jinue kidogo.
tafadhali. Tafadhali tunaomba usaidizi kwa serikali kwa sababu hatuna kitu.
Hakuna mtu amebaki na kitu,
Okay.
Hata tukimaliza mjengo hakuna kazi tutafanya kwa sababu yani kila kitu imechomekea siku hiyo hapo.
hatuna pesa ya kuongeza kazi, na
Kwa hivyo tunaomba
Okay.
kazi imeenda yote, kazi imeenda yote, hakuna mtu amebaki na kitu hata kidogo.
serikali tafadhali.
Haya. Ujumbe umefika.
Isipokuwa hiyo nguo tunavaa sasa.
Ni G47.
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 G47 TV.
Sasa mimi najua
Ukifika pale utapata ujumbe.
Nitaenda kuangalia na nyinyi mupeleke ujumbe kwa president,
sawa sawa.
Tutafikisha.
Itafikisha hiyo.
kwa president na wakubwa wote, Sakaja, Yusufu, president nani, huyu president wetu mupikishe kwa rais nini William Ruto atupike njeki.
Haya. Rais Ruto.
Hatuna kitu hata, hakuna mtu ana kitu, kila hata wengine wamekufa stress.
Okay. Stress, shock.
Sasa ukikuta milioni kama 10 yako imeisha, sasa utabaki ukipumua kweli?
Kweli ni mbaya. Ni mbaya.
Wewe utabaki ukipumua milioni 10 kama inaisha, unaamukia hivi unakuta hakuna kitu hata eh.
Uwezi. Au ngumu. Hakuna kitu. Safi.
Kama mimi sina kitu sasa, mpaka niende nikatafute baba niongezee kitu.
Wacha ujumbe ifikie. Yeah. Safi basi.
Asante, shukrani, mfanye kazi poa na mfikishe ujumbe kwa wakubwa wote.
Haya basi. Nashukuru. Barikiwa sana. Sawa. Mpenzi mtazamaji, unapoangalia nyuso za hao watu kiukweli, wale ambao walichomekewa pale ni wanahuzunika kabisa, kwa sababu wengi walipata maafa, wameweza kupoteza mali, wameweza kupoteza pesa mingi sana, wengine wako na loans, wamepigwa na shock. Kwa hivyo serikali popote ulipo unapata ujumbe kama huu, please chip in, wapige jeki, at least they start again, watashukuru sana. Asanteni as we continue doing the investigation on what was expected of the demonstrations of today. Stay tuned to the end. Thank you so much.